Hakika hii ni taarifa mbaya sana kwa Haji Manara. Sote tunafahamu kuhusiana na janga la tetemeko la ardhi ambalo limetokea kusini mashariki mwa Uturuki pamoja na Syria, janga la tetemeko la ardhi na vitu kama hivyo. Sasa Haji Manara tunafahamu kwamba mwanaye yuko pale nchini Uturuki akiwa masomoni. Sasa ameweza kuguswa na hili na kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiposti video ambazo zinaonyesha namna gani ambavyo janga hili limeathiri maeneo mbalimbali pale nchini Uturuki kusini mashariki, akiandika: poleni sana wananchi wa Uturuki kwa janga hili kubwa linaloumiza ubongo wangu, na kulaje au nalala vipi ikiwa mwanangu yupo huko kwa sasa. Nimezungumza naye kaniambia leo media ya huko imesema majiji ya Istanbul na Ankara yanatarajiwa kupata matetemeko mengine ya ardhi, hivyo wameamua kukaa nje ya majengo kama walivyoshauriwa kitaalamu. Kila nikifikiria na baridi ya huko hivi sasa naogopa mno, na imebaki dua tu, na nimesisitiza sana kuendelea kumuomba Mola wamwepushie na huu mtihani. In fact nimekuwa shocked. Labda ofisi za balozi zetu na zao zishauri tufanye nini, maybe kuangalia uwezekano wa yeye kurudi Tanzania katika kipindi hichi. Naomba dua zenu kwa wote waliokuwa huko na Mungu awasalimu salamu inshallah. Kaweza kuandika hivyo Haji Manara. Kama ufahamu ndo hivyo kwamba pale nchini Uturuki pametokea tetemeko la ardhi pamoja na Syria, na ipo hivyo. Idadi ya kwanza ilitoka ni watu 1700 ndio ambao wameathirika ama wamefariki kutokana na janga hili, lakini kwa masaa machache yaliyopita, kwa mujibu wa BBC, watu karibia 200, I mean zaidi ya 200 waliweza kupoteza maisha nchini Uturuki na Syria baada ya tetemeko hilo ambalo limetokea siku ya leo tarehe 6 Februari ya mwaka 2023. Mungu aendelee kuweka mkono wake kuhakikisha kwamba hili janga linamalizika, na tuendelee kusali vyovyote vile, kwa sababu hili ni janga kubwa sana na watu wengi wataathirika. Takriban watu zaidi ya 200 wamefariki na bado idadi inaendelea kuongezeka kadiri masaa yanavyoenda.